Mwingine na mali. Malaika yeye anaandika vile vitendo vyako vya dhahiri vyote, kama sala, nia yako ya moyoni, kama ulikuwa unasali kujionesha, unasali nini, yeye haijui. Hiyo iko kwenye daftari la Mwenyezi Mungu la siri. Na ndio maana utaona kuna hadithi moja kudsi inasema malaika watapanda baada ya kufa mtu na vitendo vyema, mna masala, mna kila kitu, vitafika mpaka wingu wa saba. Vikisha kufika kule Mwenyezi Mungu asema virudisheni hivyo, kavipigeni kwenye uso aliyevitenda. Malaika watuza, kwa nini kafanya hivi? Kama asema alikuwa hafanyi kwa ajili yangu, anafanya kujionesha. Mimi ndo naijua, nyinyi hamjui. Ipo katika hadithi al-Qudsi hiyo. Umenifahamu? Hata Imam Ghazali katika Minhajul Abidin akaitaja, kaifafanua kwa kirefu sana. Kwa hivyo inaonekana wazi kuwa malaika katika eneo la ria hawaoni. Umeelewa? Hapo anaona Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo yako maeneo malaika hawaoni. Iko wazi kabisa. Wataandika, na ndio maana utakuta sala zote mtu alosali zimo, lakini kama alikuwa hana nia, Mwenyezi Mungu atambainishia hapo ulikuwa huna nia, labda nikupe tu nikusaidie. Umenifahamu? Ndio ile joke ya Saudi Arabia, alikuwa kwa mtu mmoja kutoka Yemen, anauza miswaki, anauza nini vitu, lakini alikuwa hasali. Sasa wakati wa Mfalme Khalid Saudi Arabia ilikuwa kuna mgambo, wale mgambo wanapita na virungu, kisha kuadhiniwa, kama hujaingia msikitini unapigwa, lazima ukasali. Basi siku hiyo shaadhiniwa inataka kukimiwa, ndio ametokea mgambo, kana da, sasa nitapigwa. Akachukua ile bahasha lake kalibeba, akaingia msikitini, akalitupa mbele, ishafungwa sala. Akatoa na viatu akavichomeka, akasema usalli bila udhu wala nia khaufa min askari Saudia. Allahu akbar. Na sali sina udhu wala sina nia kusali, naogopa askari wa Saudia. Allahu akbar. Na ile anatamka kwa sababu mtu wa Yemen, usalli bila udhu wala nia khaufa min askari Saudia, kuonesha kuwa hizi nia za sala zinakuwa nyingine za kijinga tu. Waweza kuwa watu wamekuja harusini tu, lakini akaona da, tena nilivyovaa na koti nini, watu wataona mimi sijasali hapa. Anaingia na itikadi ya udhu, na mimi nisali angalau nionekane nasali. Wengine wanakuja msibani tu, wengine wanakwenda kusalia sala maiti kwa sababu mtu maarufu tu. Sasa haya tumwachie Mungu.